We vipi babu?
Samahani blaza.
Mbona palamia palamia watu, we mwizi au?
Hapana, mimi sio mwizi. Kikweli na matatizo.
Kwa hiyo matatizo yako ndio yanafanya unapalamia watu?
Na ndugu yangu namtafuta anaitwa Chris. Leo nina siku ya 4. Mchana usiku namtafuta ila sikufanikiwa kumuona.
Umetoka wapi?
Mimi natokea Tabora.
Kwa hiyo wewe Chris ndugu yako?
Ndiyo kakaangu.
Tatizo lenu ni moja. Mnatoka mikoani kwenu mnakuja mjini bila connection. Mjini sio sehemu ya kukimbilia bila connection. Sasa mbona Chris mimi ni mshikaji wangu?
Naomba unisaidie blaza. Naomba msaada wako.
Kweli ndugu yako yule?
Haki ya Mungu kabisa ndugu yangu, kakaangu kabisa. Tumbo moja.
Sawa, twende nikupeleke.
Shangazi, nakusikiliza.
Matias, toka umetoka kijijini umekuja hapa kwangu, una kazi ya kwenda, unarudi, unaenda unarudi. Hata 500 unashindwa kuniachia. Hizo pesa unazotafuta unapeleka wapi?
Shangazi, nisikufiche. Mimi pesa ninazopata napeleka studio kwenda kurekodi nyimbo.
Kwa hiyo hela unapata unapeleka studio. Ukifika hapa nyumbani unataka uoge, unataka ule. Sikiliza Matias, nikuambie. Sitaki uendelee na upuuzi wako. Na kama utashindwa kuendana na mimi, ni bora uondoke.
Shangazi, sasa naona umenichoka. Na kama umenichoka mimi nitaondoka. Lakini swala la kuacha mziki mimi siwezi. Maana naamini siku moja nitakuja nitoboe kupitia huu mziki. Na nimetoka nyumbani kijijini kuja huku mjini nikiamini sana mziki. Nitatoboa tu shangazi.
Wewe unaamini kabisa utatoboa? Wa kutoboa utakuwa wewe. Wangapi wanahangaika na kutoboa na hawajatoboa? Sikiliza nikwambie Matias. Kama utashindwa kuendana na mimi hapa kwenye mji wangu, ni kweli utaondoka.
Shemeji, vyombo hivi hapa utaviosha, mimi natoka.
Shemeji, hebu acha masiala. Yaani kufika jana leo tayari nakabidhiwa vyombo.
Kama umeshazoea kujilegeza, ni huko huko kijijini kwenu. Hapa ni kazi tu, hapa ni mjini. Mimi naondoka.
Faima, toka asubuhi umetoka, ulikopo wapi? Nakuuliza wewe usinyamaze, ulikopo wapi? Nitakutandika. Naomba unijibu ulikopo wapi?
Andika.
Naye ndo kakufanyia hivi.
Kwa hili sitokubali. Kwa hili sitokubali. Twende mwanangu.
Kuna shida?
Seche, unawezaje kumkaribisha yule mtu na ingalikuwa mjomba amesema tumdhibiti?
Mimi sijamkaribisha nyumbani. Na hata kupotea kwake katika huu mji mimi ndio nilosababisha. Lakini cha ajabu, jana nimekutana nikamleta nyumbani na sijui hata wamekutana wapi.
Sasa nisikilize kwa makini. Mjomba ametupa siku chache tu za kumdhibiti yule mtu, iwe kwa sumu au kwa uchawi.
Sawa, kwa kuwa mimi ndo napika chakula nyumbani, nitajitahidi.
Kuwa makini.
Yasi, umepata taarifa ya kwamba Faima kawa bubu?
Hapana, sijapata hizo taarifa.
Mimi hizo taarifa alioniambia ni kweli, na inasemekana aliyemloga ni Naya.
Wewe. Na kile kitoto ni kichawi sana. Na watu wanajua. Kwa nini asungana akakiua?
Ila Yasi, tusinengeneke, sije tukawa tunaongea hapa na tusikie. Tuendelee tu na mchezo wetu.
Kushakucha.
Kumekucha saizi asubuhi. Mmeacha kucheza mchezo wenu wa kitoto mnanijadili mimi. Sasa sikilizeni kwa makini. Mmemwona mwenzenu Faima? Kilichomkuta ni kidogo. Kitakachowakuta nyie ni kikubwa. Tumeelewana?
Loni, kiukweli umenikera sana.
Seche, mbona sikuelewi? Kwani nimefanya nini?
Yaani kila siku mimi napambana uwe karibu na Angel. Lakini unaruhusu kirahisi rahisi Angel anabakwa.
Angel amebakwa?
Kama una taarifa, acha nikupe taarifa. Shazma kuna watu waliopatia pesa na kuwaamuru waende wakambake Angel na ikiwezekana wamuue. Lakini walifanikiwa kumbaka, hawajafanikiwa kumuua.
Seche, kwa hili sitakubali. Kama Shazma ndo amepanga mpango huu, basi atanitambua.
Unajua mdogo wangu,
Naam.
kuna kitu ambacho ulikifanya mimi sijakipenda. Siku ambayo umekuja wewe hapa umeletwa. Unajua mjini unapokuja njoo na taarifa. Sasa hebu imagine kwamba umekuja umenikuta. Wewe unanijua mishe zangu zinavyokuwa. Leo nipo Dar, kesho sipo hapa. Wewe utakuwa mgeni wa nani? Kwa naomba usirudie hiki kitu. Sawa?
Sawa. Ila najua kipindi mimi nakuja nijitahidi sana kupiga simu yako. Sema ilikuwa haipokelewi. Na nikahisi labda ulikuwa mbali na simu.
Okay, sawa. Hayo yote yameisha. Hamna shida. Nimekuelewa.
Samahani kaka kama nitakuwa nakosea. Huyu mwanamke uliomuoa sidhani kama ni sahihi kwako,
Kivipi? Kwani kuna nini ambacho umekiona? Kwani unasema hivyo?
kwa sababu nimemuona siku moja tu, ila tabia zake
Unajua mdogo wangu, ndoa ina siri nzito sana. Usione watu wanacheka tu wanafurahi. Ndani yake kuna vitu ambavyo vimejificha vingi. Na ndio maana ukaambiwa ndoa uvumilivu. Kwa hayo madhaifu ambayo umeona kwa mke wangu, mimi nayavumilia. Nikisema bwana nioe huyu nimwache huyu kutokana na madhaifu yake, hiyo itakuwa uongo. Nitabadilisha wanawake kila siku. Hivyo nimeyavumilia haya madhaifu. Sijui utakuwa umenielewa hapo.
mimi nimekuelewa, ila kwa huyu mwanamke uliomuoa bado hujaoa kaka yangu. Ni heri ukarudi nyumbani kwetu Tabora ukatafuta mwanamke mwingine ukaoa ili uishi naye, ila kwa huyu mwanamke uliomuoa kabisa, mimi namfananisha na mbuzi. Hakuna mwanamke hapa.
Shemeji, ina maana umetoka Tabora kuja mjini kuja kuharibu ndoa yangu au? Mume wangu, kuwa makini na mdogo wako, vinginevyo utaniona mimi mbaya.
Sawa, nimekuelewa. Mdogo wangu, fata ulichokifata hapa mjini. Mambo mengine niachie mimi mwenyewe. Usifuatilie vitu ambavyo havikuhusu. Unaweza kula.
Hivi Shazma, ukiniangalia usoni unanionaje?
Nikikuangalia usoni naona kama mtu aliyekuja kunijibu maombi yangu niliyekuwa nasubiria kwa muda mrefu.
Ombi lako, si ndio? Sogea karibu sasa nikujibu. Nilikwambiaje wewe? Leo huwezi kupona kwenye mikono hii. We Shazma. Shazma. We Shazma wewe. Hebu acha utani.